Chawa, kama ukiangalia muda wako, na Big Chawa amepata nafasi ya kuzungumza na Steve Nyerere.
Yeah, of course, of course, of course.
Kubwa zaidi ni kuhusu rambirambi, zile pesa za msiba wa marehemu Agnes Masogange.
Jamaa nasikia wamekula. Jamaa wamekula jamaa.
Sifahamu kama wamekula ama vipi, sina taarifa hizo, lakini nitazungumza zaidi kuhusu hilo kwa sababu inasemekana familia bado hazijakabidhiwa hizi fedha, na muhusika number one wa huu mchongo ni
Wow. Eh. Ni bwana
Ni Steve Nyerere.
bwana Steve.
Steve Nyerere.
Maneno mengi yule mtu, wigo wa Steve ni mpana sana.
Kwa ni mpana sana.
Ehe.
Wananchi wanatafuta hela wasioni.
Ehe.
Vitambara vilivyoshikwa wakati watu wamezirai vilionekana. Tatizo fedha.
Fedha ndio hizo.
Fedha. Shekhe iko wapi?
Pana mvutano kidogo kuhusu maelewano ya nani achukue hizi pesa, ni aje ni aje, kwa sababu utakumbuka pesa hii inasemekana kwamba inafaa kutumika kwa ajili ya masomo ya binti wa Masogange, mtoto wa Masogange ambaye yupo.
Mtoto yupo mpaka 15 yule. No, yeah.
Lakini pia kwenye maziko kule Mbeya kuna blaza mmoja hivi, kuna mdau.
Akajitolea akasema mimi nitamsomesha mpaka chuo kikuu sijui na nini.
Sasa kama yule atamsomesha, hii ya huku inaosemwa imsomeshe huyu, ni
Nyie hela mnapeleka wapi?
Inaenda wapi?
aje ni aje na vitu kama hivyo. Lakini time ya Big Chawa, tuwasikilize kwanza Big Chawa na Steve Nyerere, alafu tutakuja kuzungumza mengine baadaye kidogo.
No, yeah.
Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa. Kazi ni mara ya mwisho tulipiga story na Steve Nyerere, alafu ikawa yani wewe ndo msanii wa kwanza kunifunika kwenye kuongea.
Kama umelijua hilo basi anza kusali.
Hebu tishie ushuani kule Masaki kwa kina Big Chawa, ambie kazi.
Hiyo siwezi. Si mtu mzima sasa mimi tena nibane sauti kazi ni wapi na wapi.
Hiyo ya kina Timbulo.
Hiyo ya watoto.
Samiri kinyuri nyuri hivi.
Mimi Nyerere, wewe leta mambo.
Kwa tuachie kina Timbulo Samiri.
Leta maneno tuongee.
Safi. Steve, kwanza nimefurahi kukutana tena na wewe jamaa yangu.
Haya, poa.
Cha kwanza nilipiga story na familia ya marehemu Agnes Gerald Masogange.
Familia ipi sasa? Maana imegawanyika pande mbili. Kuna ya mume na ya mke, ipi?
Okay. Huyu ni Sania ambaye ni dada yake Bwana Shabani mumewe marehemu Agnes, pamoja na Sada ambaye pia ni dada yake mme wa marehemu Agnes Masogange.
Ehe, akasemaje? Ehe, akasemaje?
Na nukuu kwamba mpaka saizi hatujapata zile pesa za rambirambi na hatujawasiliana na kamati, hatujapewa taarifa yoyote wala mwongozo kuzingatia itifaki ya shughuli nzima ya marehemu Agnes Gerald.
Ehe.
Imekuwa swali kubwa sana, inatembea sana baada ya pale. Watu wa jirani nao wamenitagi kwamba Big Chawa tumepata taarifa hizo kama idhaa ya Kiswahili. Toa tamko Bwana Nyerere.
Mimi nataka kusema wanakosea sana. Na bahati nzuri tulikuwa tunashirikiana nao kwenye shida na raha. Mimi nilizani walitakiwa waseme kwamba wanawapa hongera, wanawapa wadau hongera kwa kuweza kumsikia wifi yao kwa namna moja, kwa namna moja ama nyingine. Sasa anapotokea maneno ya ndivyo sivyo kwamba tunahitaji sijui fedha, hatujapata michango. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wamekuja pale kwa kulenga michango tu. Sio jambo jema. Mimi nataka kusema kitu kimoja, tumezika salama, tumemuhifadhi ndugu yetu salama, tushirikiane na familia hata kwenye 40 tufanye kitu kizuri kiende salama. Lakini jambo hili walioliamsha wamemwamsha popo. Mimi nadhani sio jambo jema. Ni kwamba ni vipi? Hela tuliopangiana iliyobaki, na sisi ndo tuliowaambia, sio wao walikuja kutuambia sisi. Sisi ndo tuliwaambia kwamba kuna fedha imebaki na fedha hii itatakiwa itumike kwa ajili ya mtoto. Sasa leo tena hiyo fedha ambayo tumewapangia sisi na tumewaambia sisi, ambao wao walikuwa hawaijui, wanatakaje kutupangia sisi? Sisi tumekubaliana na kamati nzima kwamba fedha hii itatumika kwa ajili ya matumizi ya mtoto wa shule. Wao watatupangiaje matumizi ya sisi? Kwani wakati wanachanga wasanii, wao walichangia nini kwetu sisi? Walitoa shilingi ngapi? Mimi nadhani matumizi makubwa walioyafanya kwao ni kulia. Sasa kwa namna moja ama nyingine, embu watu wache sisi tufate sheria zetu tulizokubaliana na wanamichango waliochanga, ile pesa iende shule kwa matumizi ya mtoto. Tulilokubaliana ni hilo kwamba mtoto anamaliza la 7 mwaka huu, mwakani anaanza form 1, sisi tutalipa ile form 1, tutalipa milioni 2,100,000. Umeshanielewa? Tutalipa shule. Sasa wenyewe wanataka wapewe keshi mkononi, hamnaga maisha hayo.
Kwa hiyo ile pesa nyinyi mtalipa shuleni mwakani akiwa anaanza form 1. Sasa hizi Sania iko darasa la 7.
Nasema hivi, tuna uwezo, tulikubaliana kwamba tuweke kwenye akaunti kwa ajili ya malipo ya nini? Ya shule. Sijui umenielewa. Hatukukubaliana tumpe mtu keshi. Huo ndo msimamo wetu. Haupanguki, haupanguliwi. Umeshanielewa? Haupanguki, haupanguliwi.
Sasa Steve, ile pesa mpaka saizi ipo kwenye akaunti gani?
Pesa mpaka sasa hivi anayo mweka hazina wetu.
Iko kwa mkononi kwa mtu.
Ipo kwa mweka hazina wetu Zamaradi Mtetema, ambaye iko kwa mweka hazina wetu, na mweka hazina wetu hana shaka, maskini ya Mungu ni mtu ambaye hana njaa wa hiyo hela.
Ambaye ni nani?
Na kamati ile tulikuwa sio mtu mmoja, kamati ile tulikuwa zaidi ya watu karibia watu 7 ama 8.
Kama nani wataje? Wataje Zamaradi Mtetema.
Tulipokuwa tulikuwa mimi Zama, alikopo Ante Zakel, tuko Jacqueline Wolper, yuko Irene Paul, yuko Steve Nyerere, yuko Shilole, yupo Dude. Tulikuwa kamati ya watu wengi tuliochaguana, umeshanielewa? Kwa namna moja ama nyingine, sio mwenyekiti alikuwa anapitisha kila kitu, lazima wajumbe nao wapitishe. Sisi tulipitisha kwamba hela iliyobaki ni kwa ajili ya matumizi ya mtoto, tena matumizi sahihi ya shule, kwa maana elimu ni ufunguo wa nini? Wa maisha. Sasa wenyewe wanataka kufanya kwa matumizi ya midomo yao, haitawezekana.
Kazi ni mzee wetu Steve. Steve bwana akishika moto anakuwa lazima awe na vibwagizo vingi.
Mpe muda wa yale kidogo, unamuuliza
Mimi nimewaambia msimamo wetu ni huo, na msimamo huo unasonga, haurudi.
Umesema familia marehemu imegawanyika, hizo taarifa umezionaje kwamba imegawanyika familia marehemu Agnes?
Sijasema imegawanyika, nimesema hivi, familia kuna upande, yule ni mume, ni mtu alizaa naye tu. Familia imegawanyika tu hivi, kuna upande wa mwanamke na kuna upande wa mwanaume. Umoja. Mimi nilizani watu wanaokuza jamani, ule mzigo mlio nani ni baba mzazi wa nani? Wa marehemu. Sasa anauliza mtu ambaye do sitaki kusema.
Astahili kabisa.
Nasema hivi, kwenye Ukristo kuna kipaimara na komnio, lakini kinachoanza ni komnio. Hii ya leo nimeiona komnio. Asante bwana.
Na hela ziko sehemu salama kabisa, wathibitishie saizi ndugu.
Sasa wewe tatizo lako unarudia rudia.
Big Chawa niko Kundie.
Jamani. Kazi usinitaji.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo, kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo, na kinapendwa na kidalika. Planet Bongo.
Haya bwana, Steve Nyerere huyo na Big Chawa.
Yeah.
Steve ameshika moto kweli kweli, yani chuma kimekamata moto. Yote ni kwenye kutanua wigo wa kueleza ni namna gani hizi fedha zitatumika.
Sema oh yeah.
Sasa mimi najiuliza, unashika moto yani kwamba nini?
Kama nani? Yani Steve, yani mimi nataka nifahamu kwenye familia ya Masogange Steve ni kama nani? Mimi ninachokijua ni mwigizaji wa Bongo Movie, mchekeshaji, comedian, stand up comedy na nini, na ni brother ambaye alichaguliwa kama mwenyekiti wa kamati wa kuchukua hela za familia.
Ngoja, unajua no, I want us to be smart, tusiongee kama yeye. Nataka tuwe smart, tusiongee kama yeye. Sania ni mtoto.
We kuwa smart.
I am being smart, nataka kuongea kama yeye.
Oh yeah, sawa.
I hope itaenda right ambavyo nataka kukiongea.
Ah, sawa, okay. Oh yeah.
Sonia ni Sonia Sania. Sania ni mtoto ambaye amelelewa tokea akiwa na miezi 6 na shangazi. Hata hilo jina ambalo anaitwa Sania ni jina la shangazi yake ambaye alikuwa anamlea. You're getting my point?
Huyu alosema hela hazijafika.
Ambazo anasema hela hazijafika, ambayo ndo huyo mtoto anabaki naye.
Oh yeah.
Tunaitizama pia kwa upande huo, na sio baba au wazee wale mbele ambao wanabaki na hizo na wanabaki wanadili na huyo mtoto.
Oh yeah.
Kwa watu wanaodili na huyo mtoto wanaulizia. Alafu kingine imeshatangazwa kwamba huyu mtoto atasomeshwa. Nyie hiyo hela mnaosema mnaenda kumpelekea shule ipi au tuisheni?
Sikiliza. Unajua
Cause like I feel like he's talking lakini hajaangalia in reality.
mimi nakubali sana talent au uwezo mkubwa wa uongeaji wa Steve Nyerere, lakini ninapata mashaka kwa sababu mdomo wake ushai kumponza sehemu nyingi. Ile sima Mama Wema alomrekodi, kuna ile ya kusema kwamba walioandamana Bongo Movie wajinga. Kuna baadhi ya maneno ni mengi tukashai kuyazungumza Steve yeye mwenyewe kwa weledi wake, lakini mwisho siku anakuja akampoza, na haya si maneno mazuri. Kwa nini? Tumekuwa tukiamini kwamba ukishaanza kupigania pigania hela za marehemu utazeeka mikono na kutetemeka. Kwa brother kwanza akachukua upande kwamba mimi sijali, hela tunakaa nazo sisi, familia poleni. Unajua ukizungumza Kiswahili fasaha kinatoka hivyo kwamba jamani, sisi tuna milioni 2, hata kama zimepatikana milioni 700, 200 katika 700 tutatoa mwakani, tutaweka nyingine mwaka kesho kutwa tutatoa, tutaweka, na wanaopeleka zishalipwa.
Yani how do you
Yaani kwa zinapoenda hela zishalipwa. Sasa wewe unaenda kulipa wapi Steve?
Yes, mi nadhani history zinafanya mambo yatokee. Utaona mara nyingi familia za marehemu ambaye alikuwa na uwezo akiondoka, familia zinakuwa zina kwenye migogoro mingi sana kuhusu mambo ya mali mali. Utaona taa ya mambo ya mirathi ni kidogo na kwa mtihani. Busara hapa ingetumika. Tayari kuna mtu ambaye atamsomesha huyu mtoto, sio?
Kwa hiyo wakina Steve, na sina hakika, lakini nahisi labda wanaona kuna hali fulani ya upigaji nataka kufanyika, yaani kwamba tukiwapa pesa hawa ndugu, hii italikalika tu, huyu mtoto hatofaidika kwa lolote. Kwa hiyo bora hii pesa tuipeleke shuleni.
Straight out shule.
Lakini ubaya ni kwamba tayari kuna mtu ambaye ameshalipia mambo ya shule, kama ni kweli atafanya hivyo. Maana mara nyingi ahadi zinatokaga, lakini kwenye utekelezaji mtihani kidogo. Nahisi kamati ya Steve Nyerere ina hofu ya ile pesa kutumika tofauti na malengo yao. Unajua ukishampa mtu hela hivi kidogo inakuwa mtihani, afu yule binti ni mdogo sana. Kwa hiyo angekaa chini na shangazi, kwa sababu kama ulivyosema shangazi amemlea muda mrefu huyo binti, wapange namna bora ya hizi pesa kutumika, kwa sababu kama ni shule tayari kashalipiwa.
Si ndio?
Lakini shangazi naye ana huduma za kumlea mtoto, atakuwa anaenda shule vipi? Mshamlipia ada, anaendaje shule?
Ehe. Ndio maana nikauliza,
Na Agnes hayupo.
Anaishi vipi hapa?
you understand?
Mama yake hayupo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakae chini,
Maybe
Panahitajika kikao.
watulie, wapange vizuri matumizi ya hii pesa, kwa sababu hofu iliyokuwepo tunaweza tukampa shangazi na isitumike anavyofaa.
unajua nini?
Mimi mwenyewe nina hofu kwamba Steve anaweza kabaki nazo na akala, na mimi naweza nikamtengenezea hofu. Utakula hela za watu sasa tusemeje?
Naelewa kabisa hofu kwamba fulani anaweza akatumia hii hela, lakini kauli ambayo ameongea is very wrong. Wewe huwezi ukasema wale kama nani, wao ndo wamemlea huyo mtoto, ni
Kama ndugu.
Hiyo itakuwa imekuja kutokana na jinsi ambavyo walivyodai hao kina shangazi.
ndugu,
Inaonekana wameleta pressure kubwa sana.
si wanajua sometimes hizi vitu. Mimi mwenyewe ningeoji hivyo,
Sema shangazi kadai kama shangazi, au kaulizwa we shangazi kama nani? Unaona boko hiyo? Jamani, mimi nimemlea au mamake alikuwa anaenda kupiga misha and then kuna bwana mmoja kakaa mkuu wa kamati na kamati yake wamekaa na hela wanazo, alafu anamuuliza anayemlea mtoto ni kama nani?
Pressure. Pressure.
eti mimi. Alafu kauli nyingine, mimi nilidhani kwamba atakayepiga simu ni baba wa Masogange.
Haki ya Mungu wa Bongo. Sasa kwa nini baba? Mwacheni huyo mzee apumzike kwanza.
Kwanza what do you mean unadhani mpaka kupigia simu wewe? Kwa nini hiyo hela hiyo imeshatolewa muda mrefu? Kwa nini tu usitume hiyo hela?
Kwa nini simu ya baba ije ndo utoe hela?
Mbongo akikudai akulipi, ukimkopesha akulipi mpaka umdai.
Ukimdai mbongo mpaka umdai umpate, ndo kinachotokea hapa.
Kimbunga alishasema hayo maneno.
Mimi I respect him, lakini I think kauli zake alizoongea it's not smart.
Na sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza
Kwa kwangu mimi nimemwona mjinga.
Mimi nilichomuona Steve, kwanza Steve nimpe pongezi sana kiukweli, kwa sababu unajua matukio mengi ambayo yanatokea anayavaa.
Steve anateleza.
Umeona hata msiba wa Masogange ulivyo, yani ile pa dakika ile ile tu, yeye ndo anatoa taarifa, yeye ndo anafanya hivi, yeye ndo unajua mzee Majuto tena Steve huyo, yani napenda anachokifanya, ila ule bwana kidogo kidamu chake, wigo wake si mzuri,
Amevaa kwa mzee Majuto, yeah. Hey.
Of course mimi nakubali ana talent kubwa sana, yuko very smart.
lakini anafanya kitu kizuri, kitu kikubwa sana.
Ulimi wa Steve.
Na ni mwongeaji sana Steve, ni ukimfuatilia ni mtu ambaye ana maneno mengi. Shangazi atakuwa amemwingia vibaya Steve. Amini kwamba
Imagine sasa shangazi leo hii aseme nimesusa.
Nzuri sana. Hashum na shangaa anasema jamani, kwa maisha yalivyo Grisi sitaki hela na simtaki huyu mtoto.
mimi sitaki hela. Sasa hapo si kuna familia bana.
Ndo ipi hiyo?
Sasa kwani ule mtoto yuko kwa shangazi tu, ana mjomba, ana babu, ana
Lakini
Yale
bibi.
remember kwamba huyo mshangazi
Family.
hela isosaidia kitu.
amemlea tokea akiwa na miezi 6, na anasema tarehe 17 ambayo Agnes amefariki tarehe 20 alipigiwa simu na Agnes akamwambia, mama, huyu mtoto wa kwako mimi.
Na shangazi hawezi kumsusa mtoto ambaye amemlea tangu miezi 6 kwa sababu ya 2,200,000.
Wewe hawezi.
Hiyo 2,200,000 ni hela itakayolipwa mwakani.
Haiwezi.
Panazo pesa nyingi ambazo hatujui zinaenda wapi.
Haiwezi kuwa.
Unajua hii 2,200,000 kwa maneno unaweza kahisi ni hela nyingi.
Hiyo ndo exactly hela iliyoko. Yaani hela iliyoko ni 2,200,000.
Hiyo ndo ambayo ipo. Ndo ambayo ipo. Baada ya
Baada ya matumizi hapa na pale. Naam, ndio, karibu.
Hivi nahisi kuna kauli Dula alisema ya kutokuelewana, lakini mimi nachoshangaa kwa Steve, muda wote shangazi ambao amemlea mtoto alikuwa anatumia gharama nyingi sana kushinda hata hizo milioni 2 na laki 2.
wawape.
Exactly.
Unafahamu eh?
2,000,000 leo.
Leo hii nashangaa Steve anaona kama milioni 2 na laki 2 imekuwa kama bilioni 100.
Eti kwamba kumpa
Ilikuwa ni issue rahisi sana, mama kasha tangulia mbele za haki, haitakiwa achukue ile hela, mkabidhi shangazi aendelee naye.
Au Swahili na kama kuna upigaji hapa, kama tutapigwa hapa.
au kama ana
Sawa, ndo 2 na 200,000.
Sasa ndo milioni 2 na laki 2
Kama tutapigwa.
Ndo 2,200,000.
na mtoto anakuwa sio mkubwa yule.
as long as unampa shangazi ambaye anakaa na mtoto, wewe unapigwa nini? Na kuhusu nini wewe?
Unapigwa vipi sasa?
Wewe nani?
Bwana Steve, mimi hili swali linarudi kwako brother. Hela peleka. Na ukikaa nayo na mimi nitakuuliza, unakaa nayo kama nani?
Kama
Ukisema ni mkubwa wa kamati ni unafiki. Kwa sababu wewe kamati ishaisha kazi yake, msiba tunasubiri 40, wapeni hela zao, wakazile wakafanye nini, watajijua wenyewe huko.
watajua wenyewe.
Watajijua wenyewe kama familia.
Oya mwanangu Steve. Nasema hivi, Kaza baba. Mpaka maelewano yatoke. Mwishoni kabisa usije ukaharibu.
Wakali.
Na kila nadhani Steve tunajaribu kumtetea maana tuna wasiwasi na mwisho wa haya yanayokwenda. Huenda akateleza.
Haya sawa bana. Tuko na Abidadi, usijisaulisha. Tunavuta pumzi kidogo, tukirudi tutakuja kusikiliza kazi yake ambayo amefanya na Mensen Selector. Wigo, tatizo wigo wa Steve ni mpana mno, ndio unaomponza.
Bana hadi kwenye familia za watu vitu viko serious.
Anaanza vizuri kila. Kwa hiyo anaharibu mwisho. Tatizo lake ni mwisho tu. Sio kuanza na katikati.
We nani? We nani?
Mwisho ndio Steve anateleza.
Mtu vitu vingine dhambi za kijinga hizi.
Jamaa, mwacheni huyu kaka watu.